Urusi na Ukraine zimeendeleza mashambulizi makali ya droni mwishoni mwa wiki, hali iliyozua taharuki hasa katika anga ya Urusi ambapo safari nyingi za ndege ziliahirishwa au kufutwa. Hali hii imejitokeza muda mfupi tu baada ya rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kutangaza makubaliano mapya na washirika wake wa magharibi yatakayoiwezesha nchi yake kuongeza uzalishaji wa droni. Thelma Mwadzaya na taarifa kamili.
Maeneo yaliyoathiriwa zaidi na mashambulizi hayo ni pamoja na viwanja vya ndege vya Sheremetyevo mjini Moscow na Pulkovo huko St Petersburg, ambako abiria walionekana wakijikusanya kwa wingi wakisubiri taarifa mpya za safari. Wizara ya ulinzi ya Urusi ilisema ilidungua zaidi ya droni 150 za Ukraine katika muda wa saa chache, huku baadhi zikiangukia maeneo ya raia na kujeruhi watu katika mkoa wa Belgorod karibu na mpaka wa Ukraine. Urusi nayo ilijibu kwa mashambulizi ya anga yaliyolenga miji mbalimbali ya Ukraine ikiwemo Kiev, Kharkiv na Mykolaiv. Mashambulizi hayo yaliharibu miundombinu muhimu kama bandari na ghala za kuhifadhia bidhaa na kujeruhi watu kadhaa. Katika tukio lingine mashariki mwa Ukraine, mashambulizi ya kutumia mabomu ya angani na droni kwenye mji wa Kostiantynivka yaliwaua raia wanne wakiwemo wanandoa waliokuwa safarini kwa gari. Wakati huo huo, Zelensky alisema Ukraine imeingia mikataba na kampuni kubwa ya ulinzi ya Marekani pamoja na washirika wa Ulaya ili kuongeza uzalishaji wa silaha na droni. Alibainisha kuwa mipango inaendelea pia kuanzisha uzalishaji wa pamoja wa silaha kati ya Ukraine na Denmark. Hatua hiyo inalenga kufidia uhaba wa misaada ya kijeshi kutoka Marekani, hasa makombora ya kujihami dhidi ya mashambulizi ya anga ambayo kwa sasa yamesitishwa. Katika hatua ya kidiplomasia, rais wa Marekani Donald Trump alisema jana Jumapili kwamba alikuwa na mazungumzo mazuri na Rais Zelensky na pia alieleza kutoridhishwa na simu yake na Rais Vladimir Putin wa Urusi. Zelensky naye aliitaja simu hiyo na Trump kama yenye mafanikio zaidi kuwahi kufanyika kati yao.
It was a good call. He's being hit very hard, as I said he would.
Mimi na Zelensky tulizungumza vizuri sana.
He's been hit very hard, and I was very disappointed with my call with getting hit hard, and I was very disappointed with my call with President Putin.
Amekuwa akipigwa kwa nguvu kama nilivyosema, lakini mazungumzo yangu na Putin yalinivunja moyo.
I was very disappointed.
Mashambulizi hayo yamezidi kuleta athari ndani ya Urusi ambapo wizara ya ulinzi imeripoti kudungua droni 91 usiku mmoja, zikiwemo nane zilizoelekezwa mjini Moscow, na mamlaka za anga zilisitisha kwa muda baadhi ya shughuli za usafiri wa ndege. Katika hatua ya kushangaza, Rais Vladimir Putin wa Urusi alitangaza kumfuta kazi waziri wake wa uchukuzi Roman Starovoit na kumteua Andrei Nikitin kuwa kaimu waziri mpya. Nikitin hapo awali alikuwa naibu waziri wa gavana wa mkoa wa Novgorod. Hakuna sababu rasmi iliyotolewa kuhusu uamuzi huo wa ghafla.